Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Hii ndio channel ambayo inakuletea habari kabisa kwa mara ya kwanza. Na kijana ambaye alitukana rais kisha akajitokeza akaomba msamaha, huyu hapa tena amejitokeza na kuomba msamaha tena, ila raundi hii amewaonya wale ambao walikuwa anatumia mitandao vibaya, akisema ni makosa kumtukana rais, na yeye sahi anaomba msamaha, hususan akiangazia ama akiangalia vile ambavyo vijana wenzake walikuwa abducted, basi yeye pia anahofia maisha yake, anasema sije akawa abducted. Kuna video hapo nimekuwekea zake akiomba msamaha tena na kiwaonya vikali vijana wenzake ambao walikuwa wana post video na picha za kumuudhi rais wa Kenya President William Samoei Ruto. Na ukiangalia hizi video basi usisahau kusubscribe ndio wa kwanza kuwatch our next episode.
Kuna vitu zingine tukifanya, please, mtandao kwa mtandao tukifanya vitu zingine tufikirie, wala tukiongea chochote kwa mtandao tufikirie. Kuongea sio mbaya, lakini kutusiana kwa mtandao kuhusu President William Samoei Ruto, please, kama kuna wale watu ambao wako na tabia kama hiyo, tuelimishane please na tusaidiane, hata kama ni mbaya, hata kama ni mbaya, tungoje amalize tamu yake, tupige kura tuone kama ataendelea ama hataendelea. Haina haja tutusiane kwa mtandao, tukitusi mtu hata kama tumemchukia, bado ni binadamu na bado ni president wa Kenya. Please, mimi kile ambacho napitia naambia wale ambao wako na tabia kama hizo, mimi mwenyewe hata kukula chakula penye niko saa hii nikikula inaenda kando. Umbwa hata ikipita nje ya nyumba ninaanza mbio, ninasikia tu ni kama nimekujiwa. Sina amani. Hakuna kitu mbaya kama kukosa amani. My friend, freedom ni kitu ya maana. Fight with your freedom because ask me, yeah, saa hizi kenye naona mimi ninaona shida, but ninataka niseme hivi na ninarudia nikisema hivi, iwapo siku nyingine nitawahi nikatoa video nikitusiana kwa kuhusu William Samoei Ruto, ninaomba msamaha, sitawahi rudia, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza nikasema ananituma. Mimi mwenyewe niliropokwa, but niliropokwa wakati wa Gen Z ilikuwa inafanya maandamano, sikujua hiyo video saa hizi ndio imeanza kutrend. Saa hizi ndio imetrend, wakati inge trend haija trend, saa hizi ina trend wakati inaletea shida. Please, mimi bado natamani kuona dunia, natamani kuona nchi yetu, natamani kuona watoto wangu, natamani kuona familia. Please, msiniangamize wala msinifanyie chochote. Ninaomba msamaha, vile ambavyo mko na watoto pia nyinyi mmezaa watoto wanakosa. Sitawahi rudia tena, sitawahi rudia tena. Ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha. William Samoei Ruto, hata ma DCI, please, naomba serikali nzima msamaha, sitawahi rudia. Poleni, poleni, please forgive, please forgive. Sina amani, sina amani, sina amani, sina amani. Munisaidieni, munisaidieni na sitawahi rudia tena. Asanteni kwa msamaha wenu, asanteni kwa msamaha wenu. Ila namaliza na hivi, hata nikipotea saa hizi Wakenya watajua nimepotea kwa sababu gani? Kwa sababu ya matusi ambayo yalitoka kwa mdomo wangu. Please, please, munisamehe, munisameheni, munisameheni. Serikali naomba msamaha, serikali naomba msamaha, serikali naomba msamaha. Sitawahi rudia kutusiana tena. Na wale ambao wanachukua video zangu wakipost kwa akaunti zao zikienda viral, stop, mnanifanya nikose amani. Please, nisameheni serikali.
Imeanza.
Ruto, Ruto, please, please, naomba msamaha. Mimi hizo video zenye zinaenda viral sikuwa najua zitaenda viral. Please nisameheni, naomba msamaha. Please, naomba msamaha, nisameheni. Sitawahi rudia tena. Ninahangaika moyoni mwangu, ninateseka kila mara nastuka stuka. Naomba msamaha. Hizo video zilikuwa za wakati wa Gen Z, si za saa hii. Watu wenye wamepost picha zangu zina trend ovyo ovyo, please, please, wachaneni na video zangu. Nyinyi ndio mnafanya video zangu zinaenda viral sana, zinaniletea shida mpaka mimi sina amani. Naomba msamaha, nisameheni, sitawahi tena tusiana. Hii ndio mara yangu ya mwisho na sitawahi tena. Sikudhania mambo itakuwa hivyo. Please, naomba msamaha, nisameheni, nisameheni. Ruto please, Ruto please.
Naomba msamaha, achaneni na mimi. Mimi sina ubaya na nyinyi. Hakuna siasa yoyote yenye mimi najua. Hakuna chochote kenye najua ndani ya serikali. Mimi niliongea tu, ninakubali na mimi naomba msamaha. Matusi ambayo nilitoa, naomba msamaha, nisameheni. Ruto, naomba msamaha. Please, naomba msamaha, sitawahi rudia tena. Sitawahi rudia tena. Wale ambao wananitafuta, naomba msamaha, sikujua. Ukiangalia sana hizo video zinaenda viral, si kwa akaunti yangu. Akaunti yangu haina hiyo video kabisa. Watu wanasambaza video yangu kila mahali kuniletea shida, kuniletea shida. Naomba please, Ruto, naomba msamaha please, naomba msamaha, mnisamehe, sitawahi rudia tena. Kenya ninaona saa hii mimi najua ninapitia maisha ngumu, ninajificha kila mara, sina amani, sina amani, sina amani. Please mjue pia nyinyi mko na wazazi, hata ma DCI pia mjue hivyo. Naomba msamaha, mnisamee, sitawahi rudia tena. Na sikujua hii mambo itafika mahali ambapo ilipo. Niliropokwa, mnisamee, mnisamee. Kama nitawahi rudia tena, mnifanye vile ambavyo mnataka. Naomba msamaha, mnisamee, mnisamee. Please, naomba mnisamee. Please, naomba mnisamee. Naomba msamaha, naomba msamaha. Sitawahi rudia tena. Ruto, naomba msamaha. Msinipoteze venye ambavyo watu wamepotea please. Sijui kutakuwaje. Sijui maisha yangu itakuwaje. Kila ambacho naweza nikawaambia, mnisamee, mnisamee please. Forgive please, sitawahi rudia tena. Nisameheni. Sina amani, sina amani, sina amani. Please, Wakenya, jaribuni please kunitetea. Please, sitawahi rudia tena. Please. Nataka niambie wale ambao wanaropoka ovyo ovyo kwa mitandao, wale ambao wanafanya vitu ambazo hazifai kwa mtandao kuhusu William Samoei Ruto, President of Kenya. Mimi penye niko sina amani, na bado kuna watu wengine wanaendelea kupost vitu za ujinga kuhusu William Samoei Ruto. Mimi Kenya ninaweza nikasema please, kama uko na tabia kama hiyo, kama uko na tabia ya kuongelea rais mbaya, kutusiana matusi vile ambavyo nilitusiana mpaka saa hizi, naomba msamaha. Sikujua mambo itafika mahali ambapo nilipo. Sina amani saa hizi, nikitembea siwezi tembea na amani. Niko ready tu kwa mbio, niko ready tu kwa mbio, niko ready kwa mbio. Sababu saa hii nikiona tu gari yoyote yenye sijui ikikuja polepole nimeanza mbio. Hiyo si maisha. Siwezi nikakula chakula hata kama hata mtu akikuja nyumbani mwenye sijui, lazima nistuke kwa roho, hata akuwe mgeni. Nakimbia mtu, kumbe nakimbia mpaka mapaste. Aki Mungu wangu, naomba tu ushike William Samoei Ruto anisamee. Sikujua hii mambo itafika mahali ambapo ilipo. Ukiangalia sana video ambayo ina trend, ilikuwa video ambayo nilitoa wakati wa Gen Z, ilikuwa inafanya maandamano. Hiyo ndio ilikuwa wakati nilikuwa natoa hizo video. Saizi ina trend, wakati ilikuwa trend I trend. Sasa saizi inaniletea shida. Please, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha. Kama pia nyinyi ni binadamu na mnajua kuna mtu anaweza akakosa, mimi naomba msamaha. Siku yoyote nikirudia tena, mfanye vile ambavyo mnataka. Sitawahi rudia tena. Mimi ni binadamu na ninahisi uchungu. Wakati natembea sina amani. Please, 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 naomba serikali inisamee, inisamee. Naomba serikali iweze kunisamehea, iweze kunisamehea. Ninahisi uchungu, sina amani. Please, please, please. Wale ambao wanafanya video yangu inaenda viral, tafadhalini achaneni na video yangu, mnaniletea shida kubwa sana. Mtu akiposti video yangu, please, please, msalaba ubebe peke yako.